Mtazamaji, na kwenye spoti ni kwamba wakufunzi wapatao 25 wa soka humu nchini wameanza rasmi mafunzo ya ngazi ya B yanayoendeshwa na shirikisho la soka bara Afrika CAF. Akiongoza ufunguzi wa mafunzo hayo, rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa amesisitiza umuhimu wa mafunzo mbalimbali ya ukufunzi nchini ili kuimarisha soka. Felix Solana na mengi kwenye mseto wa spoti.
Sasa itaanza kuwa requirement kuwa na N kwa elite club.
Wakufunzi 25 wa soka wa humo nchini wameanza rasmi mafunzo ya mchezo huo baada ya kuzinduliwa hii leo. Aidha, mafunzo hayo yatafanyika kwa miezi 4 ijayo katika taasisi ya elimu spesheli KISE. Rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa aliongoza ufunguzi wa mafunzo hayo, ambapo alieleza umuhimu wa mafunzo kama hayo katika kuimarisha mchezo wa soka.
This is impacting already. Every coach you see in the Kenya Premier League has gone through our training repeatedly. Every coach you will see in our NSL has gone through our training. We'll continue to see these coaches, and when they go back to their clubs, they impact the knowledge that they've acquired in these courses. And therefore, over time, when you have good teachers in a school, that the school excels. As we continue to refine and make better our teachers, we will continue finding better talent, developing the talent better for our national team and for the clubs. This then presents overall growth of the game.
Mkufunzi wa Nairobi City Stars Nicholas Muyoti, ambaye ni mmoja wa wakufunzi wanaopokea mafunzo hayo, anasema kuwa mafunzo kama hayo yatasaidia kujenga na kuleta mvuto katika mchezo wa mpira wa miguu nchini.
Football is changing, and I believe with these courses they're going to improve on how we are going to coach our players and make sure that at the elite level our fans are seeing good football. I think this is a very good step for us. We've been lacking in a lot of areas, and I believe the B license produces the courses that can make sure that we touch on these areas.
Baadhi ya wakufunzi waliohudhuria ni pamoja na naibu mkufunzi wa Harambee Starlets Mildred Cheche, mkufunzi wa Mathare United kwa kina dada Ann Oluoch, mkufunzi wa Nzoia Sugar Salim Babu na mkufunzi wa Mathare United Collins Omondi. Kwingineko, timu ya Gor Mahia imerejea juu ya jedwali la ligi kuu nchini FKFPL. Hii ni baada ya kuandikisha ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ulinzi Stars. Mabao mawili kutoka kwa Austin Odhiambo iliwapa Kogalo ushindi huo muhimu katika mchuano huo uliosakatwa katika uga wa kimataifa wa Kasarani.
Well, first of all, it's almost coming away. I'm really, really pleased. And you've heard me say before that this is a young team and results won't always go our way, but we're trying to build something. And I think today, almost there's part of that first half and part of the second half that almost makes me a little bit emotional as a coach, because there was a real beauty in some of our play. It was beautiful, some of it. And we know that the players, it's within that team. It doesn't happen every week. They're maturing and they're developing, but we're supporting them in that. It's tough when you play for Gor and want to develop.
Kama hii game ukiangalia from the word go, hizo chances mbili ambazo wamezipata nafikiri, na tulikuwa tunajua kwa sababu Gor mchezo wao ni wanajaribu kupata early goals. Naangalia mechi nyingi wamepata goals zao kwa hivyo. So naweza sema ni mistakes za wachezaji wenyewe ndo walitufanya mpaka tukalose.
Aidha, Gor Mahia ilipanda juu ya jedwali baada ya wanamvinyo Tusker FC kupoteza magoli 2-1 dhidi ya Wazito. Hata hivyo, michuano miwili zimesalia ligi kuu nchini kutamatika, huku Gor Mahia wakiongoza ligi kwa alama 67 huku Tusker FC wakiwa nafasi ya pili kwa alama 65. Felix Solana, Look Up TV, michezo.